Ndo tulivyo vile. Tunajibrand, ile ni brand, ndo ninavyoongelea hapa, naongelea brand. Hivi ndo tulivyo. Hapa nimeingia tu live kwa sababu siwezi kubishana na watu 3 milioni. Mimi sio chizi. Nabishana na watu milioni 3, bishane hapa na mdomo naongea. Na sijali wala na sijawahi kujutia kuongea chochote na sifuti. I beg. God forbid. Mimi sifuti. Sijali unacho comment hapa. Wala sina mpango. Aya. Naongea tena ya mwisho. Mimi naumia sana afu jamani msichokijua. Mimi nampenda Amber kama ndugu yangu, sio shoga yangu. Yaani na nikiongea hivi ningesema kwamba hata mara ya kwanza namwambia correct 1,500,000 unaweza. She was my friend, bro. Yaani mimi kumfanya yeye pale sasa hivi because I do want her to be good. Sifurahishi na upumbavu upumbavu. Wewe panua akili, waonyeshe watu mi kichwa, bro. Mi kichwa. Haya mapaja yako Google na picha zaidi ya jina langu. Yaani na picha za kitu chochote unachotaka kwenda huko. Huna haja. Yaani utaona nini kipya leo? Kwa ngozi gani hii ya kupewa krimu na Zara? Hamna kitu kama hicho ndugu yangu. Hamna kitakachobadilisha dunia leo. Hakuna, yani hakuna kitu kipya. Yaani mengine siwezi kuongea kwa sababu mimi naambia kwa simchukii. Lakini hivi vitu vikija mitandaoni vinaharibu. Lakini mitandaoni huku drama za mapenzi, mabebi, sijui nini, mabwana. Hayo ni maisha 99 ya maisha ya binadamu. Dunia iko asilimia 99 ni mapenzi. Kwa hiyo mtu atakayekuona chizi kwenye mapenzi ni part time oh. Utamwona mtu chizi lakini ndio hivyo anavyo grow. Trust me. Wewe unaona machizi watu wanaishi wanaenda. Ndio watu wanazidi kuzoeana wanashibana. Lakini mambo unaambiwaje, mimi nakumbuka hiki kitu sitasahau maishani mwangu mpaka nilibadilika na kauli moja maishani mwangu. Na aliniambia marehemu Ruge kipindi ananiajiri Clouds, aliniambia ogopa mtandao na Mungu. Kwa sababu alinijua mimi niko into mtandao kiasi kwamba nikiongea kitu neno nafuata ni Instagram. Nikiongea kitu kinachofuata Instagram. Nikiongea kitu nafuata likes. Sikai hivi nataka kujua nimekomentiwa na watu wangapi. Sijui nataka, yani nafanya drama sababu nyinyi mnione mimi hapa tena ndo Gigy Money. Tayari cycle ilikuwa, you know, this thing can go to your head and destroy your mind and unakuwa mtumwa wa mtandao. Trust me, unakuwa mtumwa. Unafanya vitu out of your concern. Utaki, utake, you feel you can't live without doing those shit, which is not true. Usiwe mtumwa wa mtandao. Kila mwanamke ana deserve kuwa yeye. Ni maajabu kwa sababu mimi siongeagi sana kuhusu mimi, lakini asilimia 99 maisha yangu naofanya nao kazi wanategemea akili yangu na kichwa hichi kuwapa idea za wao unavyoona huko nje. Na nafanya kazi na makampuni makubwa, siwezi kukuambia mpaka mimi kuishi Masaki hapa kwamba eti nalima au naua au nauza nini. Sina maajabu yoyote, ni hili domo langu nalokuambia sasa hivi. Kwa hiyo usione mimi ni mpumbavu bro. Hujui nakufa lini na hujui video itakaa wapi. Nakwambia ni ya mwisho. Ukiwa mtumwa wa mtandao hutoki. Labda ubadilike tu. Umove stage moja ufuate nyingine. Utatafuta vocha hata kama usile tumbo lako, lakini uone yanayoendelea mtandaoni. Usiwe mtumwa wa mtandao bro. Sura yangu mbaya najua inishtue, wewe usijali. Wewe sikiliza maneno. Kwa sababu Mungu angenipa akili na sura vyote, ningeacha, yani ningewavuruga. Hey. Hapa tu sura mbaya lakini huu mdomo unawachanganya. Kwa hiyo naomba tu uvumilie sura yangu, sikiza maneno yangu. Siwezi yani inabidi niangalie na comment sasa. Kope naomba kama blasha cha chandu hizi kope. Mambo ya Diana ameweka nail nitafanyaje? Na matongotongo mjaona, yani atoe kabla mjaongelea, hajaingia kwenye topic. Nani ana knock knock? Kwa jamani mi sifanyi siongei hivi kwa sababu sioni kama kila mtu anajua ugali wake unavyokuja, lakini ninachomaanisha kwamba usiwe mtumwa wa mtandao. Usifanye vitu kwa sababu unataka comment 1000. Comment 1000 sio hela. Wanaongea vile, yani ukiona mpaka unafika 1000 na kitu ulichokifanya ni wide afu Chekelea, unajipotezea mileage. Ni sawa sawa na mtu Mungu, bora umeninyima sura nzuri, umenipa mimi akili. Bora uliondoa kalio ukanipa mimi mwili. Bora uliniondoa nywele ukanipa kipilipili na lesi wigi, lakini bado kichwa changu kinafanya kazi. Nyinyi mnajua nachokiongelea? Mnajua nachokiongelea? Huwezi kujua sasa hivi kwa sababu yako nepi. Unaelewa eh? Na wigi lishabanduka hili. Naenda kwa Johnny Joe muda si mrefu kubadilika. Mimi nikae bila wigi na kichaa kwa kipilipili changu. Ah, sura Bobrisky ya kibro sana. Mimi kidogo nina udada fulani, nina udada. I'm sorry yo. Madoa haya yametoka kuamka. Hata usijali. Mnanikagua, mnanisikiliza, mnanikagua mpaka mnanifanya na mimi nijikague, mnanikagua, mnanikera. Madoa, madoa najua wewe. By the way, kuna watu wananihitaji huko nje. Yangu yamefika na nimemaliza. Ela. Kampuni haiwezi kumwamini mtu ambaye anavaa chupi kama Gigy Money. Lakini I'm not that Gigy Money. Kampuni kama kampuni haziwezi kukufanya. Mnajua hata nikilewa sijai kuruhusu nitoke nje ya mipaka yangu. Kwa nawaombeni ndugu zangu, wadogo zangu, my fans. Na mimi nina fans. Jamani na fans. Oh, nimetoboa. Dada Mariah katoboa. So fans. My inspiration, my influencers, people who wants to be me. Before wants to be anybody, be you. Hizi vitu tunafanya huku mitandaoni vinawafurahisha, lakini sisi wenyewe deep inside hatufurahi kwa sababu hakuna tunachokipata. Ila ukitumia akili na ukajitengeneza jina lako. Hivi mnajua mimi huko mitandaoni naonekana class na napokea simu nyingi za nchi mbalimbali kwa sababu ya picha unapopangilia peji yako. Na hapa daina mimi mkweli na hapa sasa, kama mnataka anzeni leo, anzeni leo. Na sio rahisi. Na invest hela nyingi sana kwenye hizo hata hizo picha. Kwa hiyo mtu anapokuja anaangalia upangiliaji wako wa picha, anajua wewe ni smart. Unanielewa? Anaangalia uvaaji wako pia. Watu wanakwambia kuna kule kwambia umaridadi uficha umaskini. Ukishakuwa maridadi, umejistiri, umependeza. Sababu kuvaa ni kujistiri, unajua. Mpaka natetemeka mwenyewe. Maridadi tunawekeza mwezi 20 tunawekeza kwenye hizo picha. Kwa kama unajua unafanya photoshoot wewe ukaonyesha makalio sio vitu gani, acha tu. Piga photoshoot hata ofisini. Kuna mtu ataona ile kama tangazo la kampuni yake. Ila kwa mlipofikia mwezi tena, muda umewaacha. Umri, uzee unachangia, akili inazeeka. Ndio maana nilichaguaga hata Shilole dada yangu. Fala lina akili. Samahani, lakini hilo sio fala fala. Yaani ile dada lina akili. Ndio kwamba ushauri wa kitu kimoja unapata majibu 10. Kwa hiyo ninavyosema nimechagua watu maishani mwangu na nimepunguza, munielewe sana. Rafiki hajawahi kumiliki baskeli. Rafiki hajawahi kupanga nyumba hata 500,000. Sasa hapo unaona kabisa mimi ninaenda wapi. Rafiki ukimwambia tufanye hivi anakuambia hivi hivi. Kwa hiyo mzee, vitu vingi nimewahi kufanya maishani mwangu vya kijinga vilikuwa kwa ajili ya marafiki. Na kwa sasa hivi kuna muda ninavyosema na walaumu sana marafiki kwa sababu mimi nilikuwa ni very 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 stupid bitch. Niko chini hivi namsikiliza kila mtu akiniambia tena kula mavi na kula tena kama half cake. Huu mkojo juisi da tumbo tena na ubuya dada yako. Nikiambia ile tongo tongo kile kama mdomo na kwa chumvi mimi tena. Unanielewa? A lot of people wanapotea potea mwisho kwa ajili ya marafiki. Kwa hiyo kama unajua una rafiki, mimi nimeinvest ndugu yangu, usifikiri nipo tu mjini hapa. Kuna sio kila biashara zinakukaa unajisikia kumtongoza au kumtaka. Lakini ukiambiwa yule yuko single, yani unajua kuna wale watu mademo wakishasikia kuna harusi, unamwona kavaa kichupi, unaenda kwenye harusi. Some people getting married.
Someone is about to start a new life, bitch. Unaenda tena unaenda kudanga kwenye harusi. Unasikia mshono huo nitashona mshono, utashona na wewe mshono.